Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Mfululizo huu tunazungumzia kujibu swali vipi nitalea. Suala hili limekuja baada ya kuwa sasa nina wajukuu, kwa sababu wangu nishawalea, lakini sasa hili nawajibia watoto wangu na kila Muislamu anayependa kheri, kuipendelea kheri yeye na familia yake. Tarbia ni neno ambalo lasikika katika ndimi za watu wengi, malezi, lakini hakuna neno ambalo au fani ambayo imedhulumiwa zaidi ya fani hii. Fani ya malezi ni fani imedhulumiwa, imedhulumiwa na watu wengi kwa sababu ya watu kutopenda kuisoma hii fani, na kisha wakawa wasema wao ni walezi. Vipi utakuwa mlezi na wewe hujasoma namna ya kulea? Na ukitaka kuwa mlezi bora ni lazima ujiulize masuala ambayo majibu yake ndiyo yatakayokupa mwelekeo wa kujua namna ya kulea. Suala la kwanza ni kwa haya malezi yenyewe yaanza lini? Majawabu ya watu wengi katika kujibu hili yana makosa, kwa sababu watasema yanaanza baada ya mtoto kuzaliwa. Mtoto akizaliwa tayari walimu wawili washakutana, baba na mama. Hapa hakutokuwa na malezi mazuri ikiwa hawa walokutana wawili hawakuwa na fikra ya wao kwamba kile kizazi watatokipata watakipa mwelekeo gani. Kwa hivyo malezi hayaanzii baada ya mtoto kuzaliwa. Malezi yaanza ulipofikiria wewe kuwa baba na yule mama alipofikiria kwamba mimi sasa nimefikia wakati wa kuwa mama. Na matangamano haya ya kisharia ambayo yanaleta kizazi, yataka tuelewe kwamba matangamano haya ni ibada. Lakini linalosikitisha kwamba matangamano haya yanafanywa kimunkari. Ya matangamano yenyewe yanafanywa kimunkar, yanafanywa kinyume na sharia, yanafanywa kila uchafu katika matangamano yenyewe. Ikiwa msingi uliwekwa vibaya, wataraji nyumba itakuwa imara? Sasa yataka kwanza tujirakibishe katika kuchegua. Tumchegue nani? Nani atakayetusaidia katika kujibu suala hili? Nani wa kucheguliwa? Hakuna mwalimu bora katika dunia hii, wala hatopatikana mfano wake kuliko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi ndiye mwalimu bora. Anatuambia ni sifa gani alizotupa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametupa sifa ya dini yote. Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqa, akiwajieni nyinyi munaridhika na dini yake na akhlaki zake.
Kwa sababu dini yapatikana kwa mtu kutamka kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini akhlaqi mtu haipati mpaka awe amepata malezi mazuri, ndio aweze kupata akhlaqi njema. Kwa hivyo basi, tukitaka kujirakibisha sisi kwenye mwelekeo wetu na malezi yetu, lazima kwanza katika mataguzi yetu ya kutaguana kwamba twaijenga ile madrasa ya kwanza. Familia ndiyo madrasa ya kwanza. Mtu ajue ni nani atakayekuwa mshirika wake katika maisha. Yule ambaye atakuwa ni mshirika wako katika maisha, basi ujue akiwa na dini na akhlaki, kizazi kitatopatikana katika nyumba ya watu wawili wenye dini na akhlaki, basi twatarajia mara nyingi kwamba kizazi kile kitakuwa kizuri, iwapo wale wazazi wawili watakuwa na wakati na kile kizazi chenyewe. Shida ipo hapa kwamba huenda baba na mama wakawa watu wazuri, lakini wakawa hawana wakati na wale watoto. Baba yuko kazini, mama yuko kazini, mtoto ameatiwa nani? Ameatiwa yaye. Mtoto ameatiwa khadima, mtoto ameatiwa mtumishi nyumbani. Humjui mtumishi yule ana akida gani, humjui mtumishi yule ana akhlaki gani, humjui mtumishi yule azungumza lugha gani. Sasa sio tu kwamba sisi wawili tumekuwa ni wazuri, kwa hivyo mtoto automatic atakuwa ni mzuri. Lazima tumpatie wakati. Ni katika mambo ya kusikitisha kuona kwamba familia za watu ambao hatukutarajia kuwaona watoto wao wameingia katika mambo mabaya kwa sababu ya kukosa wakati wale wazazi wa kuwashughulikia wale watoto, wale watoto wamepotea, ambao watu wengine wastaajabu wasema, ah, lakini huyu ni mtoto wa shekhe, ah, huyu ni mtoto wa shekha, ah, huyu ni mtoto wa ustadha, ah, huyu ni mtoto wa mwalimu, ah, huyu ni mtoto wa profesa, lakini mwangalie vile alivyo, hana uprofesa wa mtana wala ushekhe wa mtana wala wa usiku. Ni nini? Ni ile ghafla waliokuwa nayo wale wazazi wawili kuona kwamba mada material zitafanya kazi ya kumfanya yule mtoto awe mzuri. Ndio wanampa pesa, lakini hawajui kwamba zile pesa kumbe mtoto anakwenda kununua nazo drug. Baada wakija kugundua, wanauma hawapati hata kimoja. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa na wakati. Kwa hivyo tarbia sio kupatikana walezi wazuri, tarbia ni kupatikana na wakati wa kutosha wa kukiangalia kile kinatolelewa. Kwa hivyo ni muhimu usome kitabu Malezi Mazuri, utakipata Adam Traders, Malezi Mazuri. Ukikisoma hiki kitabu ni kidogo tu, ni risala ndogo, lakini usiisome kwa kutaka kuimaliza, isome kwa kutaka kuifahamu, kwa sababu lengo lake ni kuleta mabadiliko kwako wewe mwenye kuwajibika, kuwa na wakati na ule mtoto wako. Utakuwa umeweka msingi mzuri wa kumlea. Tutaendelea na mfululizo huu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila tunapomaliza kipindi kutakuwa na suala. Lile suala jibu, atakayepata jibu wa kwanza, tutaangalia zile comment, yule atakayotoa jibu la kwanza La sawa atakuwa na zawadi. Suala la leo, fani hii waipima kwa mizani gani? Fani hii ya malezi waipima kwa mizani gani, na ni wapi watu wamekosea? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.